Leo ripoti za Ayo TV zinatokea Simanjiro, mkoa wa Manyara, kuhusu mapambano ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kutumia mfumo wa ekolojia na kurudisha uoto wa asili katika maeneo yaliyoathirika. Na hapa tunakutana na wanufaika wa mpango huo uliopo chini ya ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wanaelezea kwa kina zaidi.
Nilikuwa natumia jiko la mafiga la pande tatu, na kwamba kutumia kuni. Nikaomba nijengee jiko hili na kweli nimeliona hili jiko liko vizuri. Mwanzoni nilikuwa natumia mzigo wa shilingi 5,000 kwa kupikia ndoo mbili za samaki, lakini kwa sasa hivi natumia kuni kama za 2,000 wala hata haziishi.
Tulikuwa na component ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kuimprove, yani utengenezaji wa majiko banifu pamoja na uanzishaji wa kitalu cha miti. Katika shughuli hii tulifanikiwa kutengeneza vitalu au miche 45,416 na lengo lilikuwa kuweka miche 50,000. Tuligawia taasisi zote za serikali ambazo ziko makao makuu ya wilaya, ikiwa ni mashule, makanisa, misikiti pamoja na baadhi ya watu binafsi, ambao tulitoa miche 18,000. Kulikuwa na shughuli ya utengenezaji wa majiko banifu. Katika shughuli hii tuliweza kuwafundisha wao wanufaika 42 kutoka katika vijiji vya mradi ambavyo ni Langai, Irkujiti na kitongoji cha Jitegemee na Mkumbi. Hao watu walipata mafunzo ya utengenezaji wa majiko banifu. Na lengo lilikuwa kuja kutengeneza majiko 200. Lakini so far tumetengeneza majiko 38. Kuna yale ambayo ni fixed na yale ambayo ni movable.
Upandaji wa miti umetusaidia kwa sababu kwanza tumezuia ukataji miti ovyo, na pia imeturudishia hadhi ya mazingira katika wilaya yetu ya Simanjiro, hususan mkoa wa Manyara na hususan kata ya Orkesumet. Sasa hivi mazingira yetu yanaridhisha, yanafurahisha kwa sababu mwitikio wa ugawaji miti ulikuwa mkubwa na hata mwitikio wa upokeaji miche ulikuwa mkubwa. Tulipeleka miche ya miti na kuwaelimisha, na sasa hivi miche hiyo wanaifurahia. Tuligaia wananchi miti 6,000. Tunaongeza eneo, tuongeze miti zaidi, yani itoke hapa tulipo tuende mpaka kwenye miti 5,000, mpaka 50,000 ili tuweze kuboresha mazingira ya hapa kwetu na mazingira jirani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Simanjiro Elfredi Mienzi ameelezea juu ya mpango huo. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Katika wilaya hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi inaleta athari kwa kiasi fulani kutokana na kwamba ni eneo la moja ya halmashauri za nyanda kame, ni rangeland based area ambayo kimsingi mvua zilizopo ni hafifu, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri matumizi ya rasilimali kama vile ardhi, misitu, nyanda za malisho pamoja na matumizi ya kilimo ya kawaida kwa uzalishaji. Lakini pia wilaya hii ina mifugo mingi na hivyo kuna mwingiliano wa matumizi ya rasilimali ardhi na maji na malisho kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo tunapofanya mipango ya matumizi bora ya ardhi, land use plan kwenye vijiji, kwa vyote vile tunaepusha huo mwingiliano na migongano na migogoro ya ardhi ambayo inaweza ikatokea na watu tukatumia muda mwingi kwenye kusuluhisha migogoro badala ya kujielekeza katika kusimamia shughuli za maendeleo. Kutakuwa na kipengele cha sustainability, na mwisho kabisa miradi hii inatekelezwa katika ngazi za jamii, na kwenye jamii kuna viongozi, uongozi wa serikali za vijiji, lakini pia huku ni kwenye jamii ya wafugaji ambayo inaongozwa kwa mfumo wa age set system, mila na desturi. Kwa hiyo tunaamini mradi wowote ambao umeanzishwa hauwezi ukafikia ukaharibika kabisa bila kuwa chini ya usimamizi. Na nikuhakikishie kabisa kwamba kwa upande wa wafugaji, ukiona mahali wamechimbiwa bwawa, moja kwa moja huwa wanaweka taratibu za namna ya kutumia maji kwenye bwawa hilo, hata kama utakuta mifugo mingi namna gani, wanaenda kwa zamu, kwa mpangilio.
Na hatimaye utashangaa kwamba maji yanatumika katika msimu yote hadi mvua zitakaponyesha tena. Kwa hiyo ninaamini kabisa, sina mashaka kuhusiana na swala la uendelevu, lakini halmashauri ipo, uongozi upo, sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi hii yote ambayo imeibuliwa na kuanzishwa kupitia programu hii ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi inakuwa endelevu.